God is joyful to see us, we are living the freedom life. He's not happy when he is seeing us, we are living with complaining, with pain. He's not happy because he's a good father.
Yeye hana furaha kwa sababu yeye ni baba mzuri.
Because always a good father or a good mother
Kwa sababu wakati wote baba mwema au mama mwema
is happy to see his children happy.
ana furaha kuwaona watoto wake wakiwa na furaha.
Yes, we are child of God through accepting Jesus to be our Lord and Savior.
Ndio, ni watoto wa Mungu kupitia kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
We are child of God.
Sisi ni wana wa Mungu, hakuna mashaka.
No doubt. Do you know you're a child of God?
Unafahamu kwamba ni mtoto wa Mungu?
Your mistake,
Makosa yako,
the voice of your mistake is full of lies.
ile sauti ya makosa yako imejaa uongo.
The voice of your trouble
Ile sauti ya matatizo yako imejaa uongo.
is full of lies. The voice of your problem
Sauti ya matatizo yako
is full of lies.
imejaa uongo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Why?
Kwa nini?
All this voice is coming to you to tell you you are not chosen.
Sauti zote hizi zinakuja kwako kukuambia haujachaguliwa,
You are not free.
hauko huru, wewe sio mtoto wa Mungu.
You are not a child of God. But I'm here to tell you, you are a child of God.
Lakini nipo hapa kukuambia wewe ni mtoto wa Mungu.
The word of God cannot lie.
Neno Mungu haliwezi kudanganya.
Cannot lie.
Haliwezi kudanganya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I mean, even the voice of your weakness is full of lies.
Namaanisha hata ile sauti ya udhaifu wako imejaa uongo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your weakness can tell you how God can accept you.
Udhaifu wako unaweza kuambia Mungu anawezaje kukubali wewe?
This is the way you are weak.
Ndipo angalia jinsi ulivyo mdhaifu.
He said, even though you are weak, because you believe in me, declare you are strong.
Amesema hata kama wewe ni mdhaifu, lakini kwa kuwa unaniamini mimi, tamka kwamba wewe uko imara.
What he said, Jesus,
Yesu amesema nini
to the people of Israel?
kwa wana wa Israeli?
Because they were the chosen one.
Kwa sababu walichaguliwa.
The Pharaoh you are seeing now,
Farao unayemwona sasa
you will never see him anymore.
hautamwona tena milele.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
As a Christian,
Sisi kama Wakristo,
every one of you, you have your own Pharaoh.
kila mmoja wenu hapa ana Farao wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Every one of you, you have your own Pharaoh.
Kila mmoja hapa una Farao wako.
But I'm here to tell you, as long we have the name above all name,
Lakini nipo hapa kukuambia, kwa kuwa tuna jina ambalo liko juu ya majina yote,
as long we have name above all power, as long we have the name above all kingdom,
kwa kuwa tuna jina ambalo liko juu ya nguvu zote, kwa kuwa tuna jina ambalo liko juu ya falme zote,
as long we have the name above all mountain,
kwa kuwa tuna jina ambalo liko juu ya milima yote,
as long we have the name above all army,
kwa kuwa tuna jina ambalo liko juu ya majeshi yote,
as long we have the name above all lords.
kwa kuwa tuna jina ambalo liko juu ya mabwana wote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
The Pharaoh you are seeing now may be your disease, may be your weakness, may be any kind of spirit of lies, any kind is your own Pharaoh.
Farao unayemwona sasa labda ni magonjwa, labda udhaifu wako, labda roho ya uongo, kila aina ndio Farao wako, ndio ambao shetani anamtumia kukuzuia kuja kanisani.
Is the one devil uses to stop from coming to the church. I'm here to tell you, one day you will never see him anymore following you.
Nipo hapa kukuambia, siku moja hautamuona tena milele katika maisha yako.
Your Pharaoh can be the spirit of failure.
Farao anaweza kuwa ni roho ya kushindwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But I'm here to tell you, the Pharaoh you are seeing now, you never see him anymore.
Lakini nipo hapa kukuambia, Farao unayemwona sasa hautamuona tena milele, kwa sababu mpango wake
Because his mission is stop you to move forward.
ni kukuzuia usisonge mbele.
Praise God. But I'm here to tell you, as he said, fear not, I am the Lord.
Mungu asifiwe. Lakini nipo hapa kukuambia, kama alivyosema, usiogope, mimi ni Bwana.
I'm here to tell you, he said, fear not, I am the Lord.
Nipo hapa kukuambia, amesema usiogope, mimi ni Bwana.
The Pharaoh you are seeing now is disturbing you, is disturbing your mind, is disturbing your body, is disturbing your family.
Farao unayemwona sasa anakusumbua, anasumbua akili yako, anasumbua mwili wako, anasumbua familia yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It is disturbing your business.
Anasumbua biashara yako.
You will never see him anymore.
Hautamwona tena milele.
Put your faith to Christ.
Weka imani yako katika Kristo, kwa kuwa umechagua kumwamini yeye.
As long as you choose to believe him. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Keep believing and put your trust in him.
Endelea kumwamini na kuweka tumaini kwake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Everything is going to be handled because he is mighty to save.
Kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu ni mwenye uwezo kuokoa.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.